Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Shukran sana kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020, ambapo michezo yote inatarajiwa kuanza kutimua vumbi ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Sasa taarifa kamili zinaeleza kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa mastaa wote wa timu hiyo waliopo Tanzania wataweza kuingia kambini mapema kabla ya kuanza mazoezi ya pamoja kuanza kuelekea kwenye mechi za ligi kuu bara inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni mosi. Ligi kuu bara iliweza kusimamishwa Machi 17 kutokana na janga la virusi vya korona ambavyo viliweza kuitikisa dunia na inatarajiwa kurejea hivi karibuni baada ya serikali kusema kuwa hali ya maambukizi imeanza kupungua. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, ofisa uhamasishaji au msemaji wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Bwana Antonio Nugaz, yeye kwa upande wake ameweza kusema kuwa wana imani wachezaji wote wataingia kambini kwa wakati. Nikimnukuu msemaji huyo ambapo aliweza kufunguka na kusema kwamba wachezaji wengi wote wapo nchini isipokuwa mmoja tu, hapa namzungumzia Faruk Shikalo, yeye yupo Kenya na utaratibu unafanyika ili aweze kurejea ndani ya kikosi hicho. Kumbuka Faruk Shikalo ni goalkeeper wa klabu ya Young Africans akishirikiana na goalkeeper mwenzake, hapa namzungumzia Metacha Mnata. Lakini kwa upande mwingine benchi hilo la ufundi ni mpaka pale mambo yatakapokuwa shwari, kwani huko kwao mipaka bado haijafunguliwa. Itakapofunguliwa tu wataweza kurejea na kuungana na timu yao, waliweza kumalizia kwa kusema hivyo msemaji huyo wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Bwana Antonio Nugaz, kwamba kwa upande wa benchi la ufundi ni mpaka pale mambo yatakapokuwa shwari, kwani huko kwao mipaka bado haijafunguliwa na huenda mambo yatakuwa sio shwari kulingana na kocha wa timu hiyo, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, ambapo kwa upande wake yuko nchini kwao Ubelgiji. Lakini taarifa hii inaeleza kwamba mipaka ya nchi hiyo bado haijaweza kufunguliwa, na ikifunguliwa basi mambo yataweza kuwa shwari na kocha huyo huenda akarejea kuungana na timu hiyo ya Yanga Sport Club. Leo mastaa wa klabu hiyo baadhi wameanza kuripoti, ambapo wanatarajiwa kuweza kufanyiwa vipimo vya afya kuelekea kukamilisha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara. Yanga wameweza kucheza michezo 27 wakiweza kusalia na michezo 11. Wameweza kujikusanyia jumla pointi 51 mpaka sasa, wako nafasi ya tatu wakiwa na magoli 31 mpaka sasa, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiendelea kuongoza msimamo huu wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na jumla ya pointi 71, wakifuatiliwa na Azam FC wenyewe wanashika nafasi ya pili pointi 54. Lakini taarifa nyingine inaeleza kwamba uongozi wa Yanga umeomba mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kuungana katika kuitimiza ndoto ya timu hiyo kuelekea kwenye mabadiliko. Mshindo Msola, mwenyekiti wa klabu ya Yanga, amesema kuwa anaamini katika malengo ambayo ameyaweka yatatimia kwa timu hiyo kuwa katika mfumo wa mabadiliko ya utendaji. Nikimnukuu alisema kwamba ninaamini katika kusimamia yale malengo ambayo nipo nayo hasa katika uongozi kwa sasa. Ndoto kubwa ni kuona kwamba klabu inakuwa katika mfumo wa mabadiliko. Nikimnukuu alisema kwamba kwa kushirikiana na wadhamini pamoja na wadau, nina imani ili linawezekana, hivyo kikubwa ni kushirikiana katika kuelekea kwenye safari ya mabadiliko. Sasa niweze kuomba uendelee kubaki na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii pamoja na kubofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.